Amepigwa ngumi, niko na hiyo picha. Msichana anaitwa Joyce amepigwa ngumi, hii jicho yote imefura. Hiyo hiyo ofisi leo imepiga msichana Mkenya, amejaa manini huku lines venye amepigwa. Nimetumia saizi tu tukiongea na wewe WhatsApp, nikatumiwa hiyo picha. Serikali ya Kenya iko wapi iokoe wasichana wetu? Nani anastahili kuokoa wasichana? Ni serikali ya Kenya. Serikali ya Kenya ni nani? Ni hiyo embassy iko huko Saudi Arabia, ina represent serikali ya Kenya. Unaona? So wale watu wako kwa hiyo embassy wawajibike. Hakuna mtu ako na shida na embassy ya Saudi Arabia, lakini wafanye kazi ile serikali imewatuma. Wakifanya kazi yao, utaona kila siku tutakuwa tunaongea uzuri wao. Lakini saa hii tunajaribu kutafuta uzuri wa hiyo embassy tunakosa, na tunangojea siku ile serikali ya Kenya pia itastorm hiyo embassy, ijue ni kazi gani wanafanya, wajue wako na cases ngapi, ni ngapi wamesuluhisha, ni ngapi hawajasuluhisha, ni ngapi ziko pending na kwa nini ziko pending, na kama ni resources hawana, kwa nini wajaambia serikali kubwa ya kwamba Saudi Arabia ni kubwa, kuna shida mingi, lakini hatuna resources za kutosha. At least embassy ikuwe inakuja inajitokeza wazi, inatuambia tunataka kuwasaidia, lakini ni uwezo hatuna. Serikali
Hi guys, welcome back to the Ivano TV. Guys, the Ivano TV is all about Gulf trading news, Gulf jobs, and also genuine agencies for Gulf countries. Subscribe and like the video. Hi guys, welcome back to the Ivano TV. Na guys, leo tuko na chairman wa Bahrain, chairman tu wa Gulf, tuseme ni chairman wa Gulf yote, alafu nataka ajielezee before we go far.
Hala hala wadau, mimi kitu ya kwanza, mimi si chairman. Chairman wa Gulf anaitwa David, ako Dubai, so hapo uta correct. Mimi naitwa Kamati ya Roho Chafu ama Rashid. Yeah.
Okay guys, leo tuko hapa kuongelelea zile shida ambazo Wakenya wetu wanapitia Gulf. Sana sana Saudi Arabia, Iraq, Dubai, yani tu Gulf countries at large. Na leo tuko na Kamati TV. Wacha atuambie 1 2 3. Yeah.
So kama venye msikia kwa majina, mimi naitwa Rashid. Wengi wengi wanijui hivyo, wananijua Kamati ya Roho Chafu. Mimi niko Bahrain na mimi sana sana usikie uchungu sana nikiona dada zetu wenye wana. Wacha tuanze na Saudi Arabia. Kwa nini? Unajua kuna watu wengi wanaulizanga kwa nini wewe unashughulika sana na Saudi Arabia na uko Bahrain? Nchi yangu ya kwanza kutoka nilipotoka Kenya, nchi ya kwanza nilienda ilikuwa Saudi Arabia. Na Kate, wacha nikwambie Kate, nilitesekea Saudi Arabia. Mimi nimelala njaa Gulf, nimelala njaa hiyo Saudi Arabia. Lakini unajua ni akina nani walinisaidia? Hao wasichana unaonanga nikitetea, hao wasichana ndio walinisaidia. Kuna msichana anaitwa Lucy, Sara na Karemi. Karemi alikuwa ananisaidia na food. Mimi nilikuwa nalala kwa Lucy. Unaweza fikiria mimi ni boyfriend wake, lakini mimi si boyfriend wake. Ni venye tu amenipea space ya kulala. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mwarabu amenitupa nje. So mimi wakati ninafaitia hawa wasichana wa Saudi Arabia, ni deni ninakuanga nikilipa, si kitu ingine. Ni deni tu nakuanga nikilipa. So watu wasikani misunderstand, waseme wewe uko Bahrain, issue ya Saudi Arabia inakuhusu nini? Saudi Arabia inanihusu kwa sababu kuna wakati nilikuwa hiyo Saudia na najua mateso yenye iko Saudia, na kuna watu walisimama na mimi hiyo mwaka nilikuwa Saudi Arabia. So shida kubwa yenye tunaweza tuseme tuongelee Gulf kwa ujumla. Shida ya Gulf inaanzia na agent. Niko na list ya maagent wengi sana wale corrupt na fake agents wenye wamefanya maisha ya watoto wetu kukua magumu sana katika hizi nchi za Kiarabu. Number one, agent anapata commission kubwa sana, lakini msichana mwenye anaenda kufanya kazi anapata mshahara kidogo. Agent akitafutia msichana kazi anatumiangwa offer letter na Mwarabu. Mwarabu anamwambia nataka msichana wa kazi, nitamlipa pesa fulani na wewe nitakupatia commission ya pesa fulani. Agent anasema hapana, hii pesa umepea msichana wa nyumba hii ni mingi, punguza hii pesa uniongezee commission. So commission ya agent ikienda juu, mshahara ya msichana inapunguka. Na ndio hakuna siku hata ule agent legit, sababu kuna agent wazuri, hakuna siku hata ule agent mzuri utasikia akiongelea mshahara ya msichana wa nyumba, kwa sababu anajua hii mshahara ikiongezeka commission yake itashuka. Na agent hana haja na msichana. Agent na Mwarabu wote wanavaa uniform moja. Hakuna mtu ako na haja na ukadama, wote wako na haja na kile wanapata kutoka kwa ukadama. So punda ni nani kati ya watu wawili? Punda ni huyu msichana anafanya kazi ya ndani. Mwarabu kikuja, hii pesa aliongeza kwa commission, wewe msichana utalipa na damu yako. Usipokufa lazima ukirudi Kenya utafanyiwa operation. Ni wasichana wangapi wanarudi Kenya unasikia ako na growth sijui nini, ama amefika tu Kenya amekaa mwezi moja ameenda. Kwa nini hao wasichana wanakufa? Wasichana wa Kenya wanakufia Gulf kwa sababu ya kitu moja. Hawa wasichana wana overwork. Hawa wasichana wana working hours. Hawana time ya kupumzika. So Mwarabu amekutumia, mwili imeisha nguvu. Siku ile utaanguka kwa hiyo nyumba, ukipelekwa hospitali, huwezi maliza 3 days kabla hujakufa. Angalia sana wale wasichana wamepelekwa hospitali hiyo Saudia wakakufa, uone walikaa muda gani hospitali. Hakuna mtu anamalizanga wiki kabla hajaenda. Kwa sababu Mwarabu akikutoa kwa nyumba yake akupeleka kwa hospitali, anapelekanga kitu hakuna. Sasa wewe ni mgonjwa, unapewa Panado, unapewa Panado ikusaidie na nini? Ajui ni nini nakusumbua, anakupatia painkiller, painkiller anakupea ikusaidie na nini? Unaona? So hiyo ni kitu ya kwanza yenye serikali ya Kenya inastahili kuangalia. Working hours, off day na medical cover. Hizo ni vitu tumekuwa tukililia. Wasichana wa Kenya wanaruka kichwa kwa nini hiyo Saudi Arabia? Kate, saa hizi kwa mfano, wewe ni single mother, uko na watoto kama wawili wanasoma, wako kwa shule, alafu unapatiwa 850. Kwa hiyo 850 anataka ujinunulie wifi, anataka ujinunulie, wewe ni msichana, ujinunulie mahitaji yako yote kama msichana. Ukitoa mahitaji yako yote unabaki na kitu 600 ama 650. Ukianza kugawa hii pesa Kenya, hakuna kitu unabaki nayo. Contract ya kwanza inaisha, hauna hata 5000 kwa account, hautaruka kichwa. Kwa kuna wasichana hawana nguvu ya kukemboi, ati atakemboi aenda alipo 25 ama 3000. Kuna wale hawana hiyo nguvu. So anakaa kwa hiyo nyumba, anamaliza contract, ana kitu. Akikumbuka Kenya wanasemanga ako majuu, hizo vitu zote akichanganyisha kwa kichwa yake yeye anaisha. Unaona? So hizo ni zile vitu zinachangia sana sana, mshahara, working hours, hakuna off day, yani hakuna benefit yoyote msichana wa nyumba anakuanga nayo. Hebu niambie moja kama unajua, atulisikia msichana amemaliza contract, akapewa vacation money, akapatiwa service, nini, hata ticket wanakataanga kupewa. Hata ticket saa zingine wamemaliza contract wanakataa kupewa. Na Mwarabu ako na kiburi. Unaona sasa? So vitu serikali ya Kenya ikitaka kupunguza zenye cases ziko Saudia, ianze na contract. Nilisema hivi, contract ya msichana mwenye anafanya kazi ya ndani itoke kwa serikali ya Kenya, isitoke kwa Mwarabu na isitoke kwa agent. Wewe agent ukipata kazi ya kupeleka msichana Gulf, serikali ikupatie, uende upeane passport, serikali itengeneze contract na majina yako na kila kitu yenye iko kwa passport, na hiyo contract ikuwe iko na muhuri na kirauni ya Kenya. Ati hata Mwarabu akishika hivi anajua hii kitu imetoka kwa serikali ya Kenya, kama venye Wafilipino wanafanyiangwa. Unaona, hii imetoka kwa serikali ya Kenya. Kama serikali ya Kenya ikisema msichana alipo 1500 hivyo. Serikali ya Kenya ikisema huyu msichana anastahili kukuwa na off day every week hivyo. Serikali ya Kenya ikisema huyu msichana afanye kazi 8 hours hivyo. Unaona? Lakini saa hizi ile contract msichana ako nayo ni ya Mwarabu. Unaona? Zingine zimeandikwa na Kiarabu, agent ameenda akatranslate venye anataka. Unaona sasa? So shida inaanzia pale kwa contract. Ukikuja we imagine unafanya kazi 15 to 16 hours, unalipwa 850. Umemaliza contract, haujai save kitu. Na huo Mwarabu anaona kama amekusaidia sana. Ukipigia agent simu, agent hakuna msaada anakusaidia nayo. Unaona? Unamaliza contract, unaambiwa utalipwa mshahara yako ya miezi 2 mpaka siku ile utarudi. Ati unaweza enda Kenya ukatae kurudi. Kwani ni lazima? Si contract ni 2 years. So unakuta wasichana kichwa imeblock.
Okay, Kamati.
Saa hii
Alafu si unaona tukitoka Kenya, hebu nikuonyeshe hizo makaratasi. Jant! Jibia na warega hinak taula kulo. Warega hinak taula. Unaona tuna Tunakuanga na hiyo kitu inaitwa contract, inakuanga imeandikwa mpaka hizo medical bill lazima huyo boss wako akugharamie. Kuna mpaka siku ya nini? Thank you. Kuna mpaka siku ya nini? Siku ya kupewa off. Kuna mpaka ati ukienda vacation Kenya lazima ulipwe. Mtu kama mimi contract yangu ndio hii nakaanga nayo, na nilionyesha Mwarabu wangu na nikamtranslatea juu ilikuwa imeandikwa na kinini. Hii ndio contract letter. Unaona ni ya government of Kenya.
Yeah.
So I think vile tu unasema agent wengine ndo hawaongei na hawa boss wawaelezee hizi vitu polepole.
So unaona agent ako na haja tu na pesa yake. Agent hana haja na wewe. Unaona? Agent hana haja na wewe. Na ndio kila wakati mimi napigianga agent, kama saizi niko na kesi ya msichana mwenye ako Saudia. Agent ukiwapigia washiki simu. Na unampigia, umpigii kumfanyia kitu, unampigia muongee mjue venye huyu msichana atasaidika. Sisi tunamwambianga agent, shika simu. Hata kama ni pesa umekosa ya ticket, tuambie una pesa, tutakusaidia kulipa hiyo ticket. Ni wangapi tumelipia ticket? Tutakusaidia. Hakuna haja msichana akufie Saudi Arabia kwa sababu ya kitu inaitwa ticket. Unaona? But saa hii na hata serikali ya Kenya inaweza enda kuconfirm hii. Agent wa Kenya na agent wa na hao maofisi za Saudi Arabia wameshikana. Msichana akicomplain na amefanya kazi kama mwaka moja na nusu ama mwaka moja na miezi 7, wanajua karibu kumaliza contract, wanamtupanga nje, ndio msichana aende polisi. Akienda polisi, huyo msichana anachukuliwa anapelekwa Sakani. Unaona? Wewe unapelekwa deportation, wewe si kemboi, hauna kesi yoyote, au yuko kwa hiyo nchi illegally. Na ukipigia agent simu anakwambia tajaribu kuongea na mdosi, akikataa tutaona venye atapelekwa Sakani deportation. Namuuliza wewe anapelekwa deportation amefanya nini? Sasa wewe ukiamua uende deportation utaenda? Uko katika hiyo nchi legally, haujavunja sheria, unapelekwa deportation kufanya nini? Kama ameshindwa na wewe, akurudishe Kenya, akulipie flight, wewe urudi mtaa, wewe urudi mtaa. Lakini hii story ya ati wasichana wanapelekwa Sakani, wasichana wa Kenya wako deportation hata sasa tukiongea na wewe. Kuko nao makemboi ndio, hao wamevunja sheria, hao wakiwa Sakani ni sawa, kwa sababu lazima watapitia huko wakienda nyumba. Lakini huyu msichana mwenye hajavunja sheria amepelekwa Sakani adipotiwe kwa nini? Unaona? Na agent wa Kenya wanajua wasichana wetu wanapigwa na Wasudanese kwa hiyo ofisi, wanapigwa kabisa. Mimi niko na baka evidence, baka picha. Saa hizi nimetumiwa, saa hizi tu ndio tuongee na wewe. Msichana Mkenya amepigwa mgongo imejam hivi. Lens, unaona venye msichana Mkenya amepigwa. Wanapigwa na Wasudan. Wasudan wako kwa hizo ma recruiting offices ziko Saudi Arabia. Wanapiga wasichana kabisa kabisa. Na si ati nini, agency wanajua, embassy ya Saudi Arabia inajua, lakini embassy ya Saudi Arabia imefail wa Kenya. Hizi mambo zote zinafanyika kwa macho ya embassy. Embassy wamechukua hatua gani? Ni nini embassy ya Kenya wana, embassy ya Filipino wako nayo? Ni siku gani tutasikia embassy ya Kenya imestorm tu ofisi moja hivi ikaokoa wasichana wa Kenya wenye wanateseka? Tunataka kuona hivi embassy waende tu wa storm hizo recruiting offices, wanajua hizo mahostel wa Kenya, wasichana wa Kenya wamefungiwa, waseme sisi kama embassy ya Kenya tumerescue wasichana 10. Auone kama hatutawa praise huku kwa mtandao, tutawa praise kwa kazi mzuri wamefanya. Lakini sasa piga simu kwa embassy, chukua simu piga kwa embassy ya Saudi Arabia, usikie majibu utapewa.
Kamati. Ama ni venye mbona kila saa ni Saudi Arabia, Saudi Arabia, mateso, kifo ni Saudi Arabia. Kwa nini unafikiria kila kitu ni Saudi Arabia? Na hebu tuambie kwa nini kila kitu Saudi Arabia inakuanga free?
Acha nikwambie kitu moja. Kitu kwa nini unasikia kila siku ni Saudi Arabia? Kwa sababu embassy ya Kenya imekosa plan ya kutackle zile shida ziko Saudi Arabia. Unaona? Hapa Bahrain hakuna embassy, tunatumia embassy ya Kuwait. Lakini embassy ya Kuwait imeweza kukuwa na plan ya kutackle zile shida ziko Bahrain bila Bahrain kukuwa na embassy. Ambassador wetu anajua ni nini na nini anastahili kufanya ndio hizi kesi zisipatikane Bahrain. Kwa nini? Ako na watu wa mkono. Unaona?
Ako na watu wa mkono wenye wako kwa ground, wenye wanaonana na hao watu wenye wako kwa ground. So hata ambassador hahitaji kuwa involved sana na hizi mambo, kwa sababu kuna zile mambo hawa representative wanamaliza wenyewe kwa wenyewe. Ikikuwa ngumu ndio wanarefer kwa nani? Kwa ambassador. Na ambassador akipelekewa kesi, yeye huwa ana respond immediately. Huyo ni ambassador wa Kuwait. Mimi si ati niko hapa kumtetea, lakini hiyo ndio ile ukweli iko. Hakuna siku kutakuwa na kesi hapa aambiwe anyamaze ama atukane mtu. Embassy ya Saudi Arabia imekataa kutafuta representatives hiyo Saudia. Kama ni Riyadh, watafute watu 10. Watu, kuna volunteer wengi, si ati ni pesa watawalipa. Watafute tu watu 10 wawapatie tu ID. Unaona? Waambie sasa nyinyi mtakuwa mnawakilisha huku kwa ground. Mali sisi embassy hatuwezi tukafika, mnawakilisha. Mali imekuwa ngumu, mnatulete. So hakuna siku Kadama atakuwa na communicate na embassy ama staff ama ambassador. Kadama atakuwa na communicate na representative, representatives anapeleka kwa nani? Kwa ambassador ikiwa ngumu. Wanaongea wawili bila kurushiana maneno. Kwa saa zingine unaweza piga simu kwa embassy ukiwa Kadama, umetense, uanze kushout. Unaona? Alafu mwenye ameshika simu yako akiwa kwa embassy anafikiria unamshautia kwa sababu si anaona yeye ni big boss. Aone kama unamshautia, lakini understand unapitia nini. So kile mimi ningesema, ningeomba embassy ya Saudi Arabia ifanye. Jeddah, Dammam, Tabuk, hiyo Riyadh, Hail, hizo kwanza mahali panaitwa aje? Hapo pako na cases mingi sana. Najran. Najran kuna shida mingi sawa, Kenya wengi wanatesekea hiyo Najran. Waweke representative, watafute wale watu wamekaa Saudi Arabia, unaona? Wale watu si watu wa kukuja ama nini, watu wale wako Saudi Arabia saa hii. Watafute kila mahali, wachague kuna watu 5 ama 10. Waambie nyinyi mtakuwa mnawakilisha nini? Mtakuwa mnawakilisha embassy ya Kenya na mumepatiwa hii ID, ndio wakati embassy imefungwa na nyinyi mko, mnaweza enda polisi yoyote kurescue nani? Kurescue hao wasichana, unaona? So kama saizi hapa embassy ya, si lazima ambassador akuje. Our representatives wanaweza rescue mtu yoyote bila kukuwa na ambassador. Peter Tuisa. Our ambassador, our representative wanaweza rescue mtu yoyote bila hata ambassador kukua. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamepewa hiyo nguvu na embassy. So huyo mtu akienda polisi, haendi kama representative, anaenda kama embassy ya Kenya. Akimtolea ID hivi polisi hawezi fanya kitu. Akimwambia nyumba fulani kuna mtu anateseka, ni hivyo polisi wana respond haraka haraka. So embassy ya Saudi Arabia ikakama up na plan poa, ikuwe na watu kwa ground wa kuwasaidia kazi, itakuwa rahisi. Lakini saa hii wameamua kubeba hiyo kazi yote wao wenyewe na imewashinda. Imekuwa mingi kwa sababu Saudi Arabia ni kubwa. I think hiyo inachangia pakubwa sana.
Okay, Kamati. Alafu inasemekana, sijui kama hiyo story imekufikia, kuna wasichana wa Kenya wako kwa hizi ofisi ziko huku Saudi Arabia wanatandika Wakenya vibaya sana. Mkenya akirudishwa kwa ofisi.
Wengi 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 sana, wengi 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 kabisa. Ni venye sasa huwezi anika msichana Mkenya, lakini tuko nao tunawajua hata majina. Kuna wasichana wameamua tu kujipendekeza kwa Arabu kudhulumu wa Kenya. Hata tuache kuongea kuhusu wasichana, tuongee pia kuhusu wanaume. Kuna wanaume umepatiwa kacheo ka supervisor, ukapewa gari nikawekwa stika ya kampuni, unaona ni kama ulifika. Sasa ukiona Mkenya mwenzako unamuona kama kasia, yaani unatumia cheo yako kuumiza Mkenya mwenzako. Hakuna siku utatetea Mkenya wako akuwe promoted. Wewe kazi yako itakuwa kumfinyilia tu, unaona? Na hivyo ndio wasichana wanafanya. Ukienda kwa ofisi, ana make sure umekaa labda kwa ofisi miezi 2, miezi 3, miezi 4, hata Mkenya mwenzako anakunyima chakula. Na yeye ndiye atakunyang'anya simu. Atasema huyu usipomnyang'anya simu atapost TikTok. Kwani nani wanapatia? Unaona msichana akipost kitu kwa mtandao, nani anapatia hawa wadosi? Hao wasichana ndio wanapeana. Au unaona kuna mataliban wasichana. Wacha tuwaongelee hawa wasichana ndio wakae wakijua. Hawa wasichana ni mataliban wako kwa hiyo ofisi, hizo maofisi. Hawa wasichana wanatumika kutesa. Mimi nakwambia walai Mungu moja, wanatumika pakubwa sana kuumiza watoto wetu. Wakati wa Stella alikufa, kulikuwa na msichana Mkenya kwa hiyo ofisi. Mimi niliongea naye, nikamwambia wewe wacha kujifanya. Unajua kila kitu yenye inahusu Stella.
Na unajua mpaka pale mwili ya Stella iko. Kwa nini wewe ni Mkenya usitupatie information? Hatutakutaja, lakini tuambie ni nini inaendelea. Oh, ameanza mambo mingi, mambo mingi, mambo mingi. Nikamwambia sikiza sasa, kwa mimi nimekuongelesha kama Mkenya mwenzangu, umekataa kusikia. Sasa wacha nikuweke kwa mtandao upate adabu. Aliposikia nitamweka kwa mtandao, ndiye akaanza kunipatia sijui namba ya manager wao mgani, sijui nini. So unaona, atibaka mtu akupressure ndio ufanye kitu, na ni kitu unaweza fanya bila hata kusumbuka. Kwa sababu kama Mwarabu amekuamini na akakufanya manager ama supervisor, wewe ni rahisi sana kutetea Mkenya mwenzako mwenye anateseka. Unaona? Unakuta kama ni kijana ako kwa kampuni, ni kampuni ya mjengo, iko na cleaning, iko na security, iko na nafasi zingine mzuri mzuri za kazi. Lakini unakuta kijana Mkenya anafanya mjengo miaka 3. Lakini Muhindi akikuja anafanya mjengo miezi 2, Muhindi mwenzake anamchukua anampeleka cleaning. Akitoka cleaning amepelekwa security. Lakini Mkenya anakudhulumu kabisa, unaona? So hizo ndo zile vitu pia tunapinga. Wacha tupendane. I think kitu hakuna ni love na unity. I think wanachangia pakubwa sana hapo. Alafu kuna kitu kingine kabla hatujasahau.
Okay.
Kuna madalala mara mbili.
Hebu sema kabla.
Kuna madalala mara mbili. Kuna madalala wazuri wenye wanakaa na wasichana kama wazazi. Unaona, wana treat hao wasichana kama watoto wao. Alafu kuna madalala sugu. Unaona? Mwenye anakudanganya ukemboi, ukikuja kukemboi anakuuza kwa wanaume. Tusidanganyane. Na ndio unaona wako na kelele mingi kwa mtandao. Hawa madalala tunawajua na tumewapea tu time. Unajua itafika time ifike, hatutakubali Mkenya ateseke kwa mkono ya Mkenya mwenzake. Unaona? Kuna msichana rafiki yangu alikemboishwa na dalala fulani akimwambia atamsaidia. Kufika huko, huyo msichana hajaifanya umalaya akiwa Kenya. Huyo msichana ametoka Kenya akiwa msichana mwenye ako na heshima zake. Amefika Saudi Arabia, ameletewa kibaba kikubwa hivi kim Nigeria. Ati anaambiwa ati wewe enda ulale na huo mwanaume. Unaona? So huyo msichana akamwambia mimi sitafanya, mimi nilikuja nitafutie kazi ya nyumba ni Akaambiwa kama ulale na huo mbaba kanyanga nje uende. Huo msichana ajui mahali Saudi Arabia. Huyu ndiye amemkomboisha, ajui mahali. Akamwambia hakuna kitu kubwa. Unajua huyo mbaba alilala na huyo msichana, na huyo msichana alikuwa analala na yeye kama amefanya macho hivi. Hataki kuona ni nani anamfanyia hiyo kitu, kwa sababu anaanza kuimagine ni nini anafanya. Sasa hiyo hata haikuwa mbaya zaidi. Si alikuwa ameambiwa ati huyo mbaba atatoa 300. Imagine kwa hiyo 300 alipewa 100, 200 ikachukuliwa na huyu dalala. Niambia huyu ni mbaya hata kuliko Mwarabu mwenyewe. Sasa kiasi. So kuna wale madalala wanatumika kumistreat wasichana. Kuna wale madalala ukimlipa nyumba kama ni 1500, ukienda kazi hataki uende na kifunguo yako, anataka umwachie kifunguo. Unakuta nyumba ni yako lakini imerentishwa watu kama watano. Wewe ukitoka kuna tenant mwingine anakuja, unaona? Wewe ukitoka mwingine anaingia. Sasa iko hivyo. Na ukirudi kwa nyumba ghafla anakuuliza kwa nini ulirudi kwa nyumba kabla hujapiga simu. Wengine nao wanachukulia wasichana mshahara. Unikuulize sasa wewe, Mkenya mwenzako ataendaje apigie madamu wako simu amwambie ati usimpee mshahara ni mimi nakujia? Aje sasa? Na kwa sababu huyu msichana ni muoga, huyu msichana ajui venye kunaenda Saudi Arabia, anakujua wewe ndio umemkomboisha, ana mahali pa kuenda. Atawacha tu uchukue mkuje msumbuane. Unaona? So hizo ni zile vitu pia zinachangia sana wasichana wetu kuteseka. So wadau, I think kitu kinahitajika kama Wakenya ni kitu inaitwa love na tukuwe na unity. Unaona? Tupendane na tukuwe na umoja. Bila hiyo bado hizi mashida zitaendelea kukuweko. Kwa kando na Waarabu kutesa Wakenya, kuna Wakenya tu wanatesa Wakenya wenzao. Kuna kitu ulikuwa unaniuliza?
Okay, Kamati, endelea tu, tukimalizia na kuja naenda hapa nje kupeleka vitu zingine nimeitishwa.
Haina shida.
Endelea tu.
Haina shida. So wadau, kama venye nimesema, tunastahili sisi kama Wakenya wenye tuko Gulf Tukuwe united na tusimame na tukatae kwanza. Kitu ya kwanza tukatae fake agents. Hawa ma fake agents wote to make sure tumewa expose, serikali ya Kenya ijue kuna fake agents. Na au tusemange serikali ya Kenya ilikataa kuchukua hatua, lakini tumeshawaelezea. Wanajua sisi tukikupata kama wewe ni agent fake, tunakuweka kwa mtandao, wewe na majina yako na ofisi yako. Ukitaka kufanya kitu, fanya venye utataka, but hatutakubali tupoteze Mkenya kwa sababu ya ujinga ya agent. Agent lazima awajibike, unaona? Alafu tunataka embassy ya Saudi Arabia iwe strong. Tunataka embassy ya Saudi Arabia ianze kustorm hizo mahostel, unaona? Wanawatokezea ghafla tu hivi, wanatokezea ghafla. Wamesikia kuna wasichana 10 wanateseka hapo, wanawatokezea ghafla pap, wanauliza wasichana, iko shida gani? Kwa nini uko hapa? Ni nini imefanya ukue hapa? Kama umekaa kwa ofisi sana, unaulizwa kama unataka kwenda kazi ama unataka kurudi nyumbani. Kama unataka kurudi nyumbani, wana make sure hiyo ofisi imekurudisha Kenya. Kwa sababu hakuna haja uende Saudi Arabia ukae kwa ofisi miezi 8, miezi 6 na ufanye kazi. Yeah, mafi faida, hakuna faida yoyote. Number 2, agent ya embassy ya Kenya, kabla msichana adipotiwe, lazima embassy ijue. So embassy wakati ile mnakuja mnauliza huyo msichana, sababu hivi ndio wanaulizango, unaitwa nani, kwenyu ni wapi, sijui chief wa kwenyu ni nani. Kuna zile maswali ndio wajue wewe ni Mkenya, ni nini imefanya ukue hapa Sakani. Huyu msichana akikwambia yeye si Kemboi, akikwambia ni shida alipatwa tu nao kwa nyumba, alafu wao ofisi wakakuja wakamtupa Sakani. Nyinyi kama embassy ni hatua gani mnachukua? Kwa sababu huyo msichana hastahili kukua Sakani. Kama wameshindwa naye, si wanastahili kumlipia ticket aende? Kwa nini wasichana wetu wanapelekwa deportation na hawajavunja sheria? Kwa nini wasichana wetu wanapelekwa deportation na wayuko katika hiyo nchi kinyume na sheria? Sasa kuna msichana anaitwa Yvonne Muyaka. Yvonne Muyaka ako Sakan deportation. Unaona, huyu msichana si Kemboi. Huyu msichana si ati kuna kitu mbaya amefanya. Huyu msichana ni kulilia agent. Agent tu amwambie nisaidie. Kile agent alimwambia nini? Niko na screenshot. Kile agent alimwambia usijali na kubukia ticket saa hii saa hii unarudi Kenya. Kumbe amebukiwa ticket ya kumpeleka deportation. Hiyo ndio maneno ya mwisho agent wa Kenya alimwambia, na kubukia ticket saa hii saa hii unarudi Kenya. Venye tunaongea na wewe saa hii, embassy ya Saudi Arabia iende Sakani confirm kama hakuna msichana anaitwa Sharon Muyaka na amepelekwa deportation na yeye si Kemboi. Hata saa hii tunaongea huyo msichana ako Sakani. Na si ati agent wake wa Kenya ajui, anajua. Wakati agent msichana alikwambia nimepelekwa deportation, we kama agent ulichukua hatua gani? Ule msichana mwenye anaitwa Joyce, agent wake alikuwa amekuja na story, nilimpigia akaniambia usijali kamati, huyo msichana hata kama itawezekana tutampeleka deportation. Nilimwambia sikiza, hakuna kitu na deportation, anapelekwa deportation amefanya nini? Msichana amepigwa ngumi, niko na hiyo picha. Msichana anaitwa Joyce amepigwa ngumi, hii jicho hata imefura. Hiyo hiyo ofisi leo imepiga msichana Mkenya, amejaa manini huku lines venye amepigwa. Nimetumia saizi tu tukiongea na wewe WhatsApp, nikatumiwa hiyo picha. Serikali ya Kenya iko wapi iokoe wasichana wetu? Nani anastahili kuokoa wasichana? Ni serikali ya Kenya. Serikali ya Kenya ni nani? Ni hiyo embassy iko huko Saudi Arabia. Ina represent serikali ya Kenya. Unaona? So wale watu wako kwa hiyo embassy wawajibike. Hakuna mtu ako na shida na embassy ya Saudi Arabia, lakini wafanye kazi ile serikali imewatuma. Wakifanya kazi yao, utaona kila siku tutakuwa tunaongea uzuri wao. Lakini saa hii tunajaribu kutafuta uzuri ya hiyo embassy tunakosa, na tunangojea siku ile serikali ya Kenya pia itastorm hiyo embassy, ijue ni kazi gani wanafanya, wajue wako na cases ngapi, ni ngapi wamesuluhisha, ni ngapi hawajasuluhisha, ni ngapi ziko pending na kwa nini ziko pending, na kama ni resources hawana, kwa nini wajaambia serikali kubwa ya kwamba Saudi Arabia ni kubwa, kuna shida mingi, lakini hatuna resources za kutosha. At least embassy ikuwe inakuja inajitokeza wazi inatuambia tunataka kuwasaidia, lakini ni uwezo hatuna. Serikali ikituongezea uwezo tutawasaidia zaidi zaidi, na sisi tutakuja tuombe serikali yetu, kwa sababu sisi Kenya ni yetu. Tutaomba serikali yetu, tutaomba kama ni president, kama ni nani, tutaenda tu tunyenyekea, tumwambie president, hapa iko shida, embassy wanataka kutusaidia lakini hawana hiyo uwezo, resources ni kidogo, waongezewe, unaona. But hakuna siku wamai sema kitu kama hiyo.
Kile ukipiga simu saa zingine ni either ikose kushikwa ama wewe utanipeleka wapi. Ile ukweli hakuna mahali inaweza kukupeleka, lakini kuna Mungu mwenye anaweza deal na wewe. So embassy ya Saudi Arabia hakuna mtu ako na shida na wao, lakini kile mimi naweza nikasema wawajibike. But kuna wale watu wanafanya kazi kwa hiyo embassy. Kuna watu wanafanya kazi, kuna watu wanasaidia, ni venye hawataki kuonekana, lakini iko hiyo, tukubaliane, iko. Kuna wale watu wanasaidia, lakini kuna watu vichwa ngumu bado. Unaona sasa? So hizo ndio zile vitu zinahitajika.
Okay.
Niambie.
Tukimalizia juu naona tukimalizia utaambia watu aje.
Mi kile naweza nikaambia kwanza sana sana, wacha niambie wasichana wale wako Kenya na wanataka kukuja Gulf. Kabla hujakuja Gulf, kuwa ready. Ujue ndege ni masaa 5 peke yake, lakini kuhangaika ni miaka ngapi? Miaka 2. So ukuwe tayari kufanya kazi miaka 2. Number 2, usikubali kupatiliwa contract kwa airport. Ambia agent akupatie contract ukiwa Kenya kabla huja travel, na akupee namba ya sponsor wako uongee na yeye. Msikizane ukiwa Kenya. Usitoke Kenya umepatiwa ka contract fake na agent ka 1000, alafu ukifika Mwarabu anakuambia hii yako sijui, mimi najua hii ya 850. Unaona? So wasichana wengi wanapatia liango hizo vitu contract wakiwa nini kwa airport. Na ya mwisho, Wakenya tupendane na tuache madharau na malumbano ya mtandao. Kama Mkenya ako na shida, tushikane sisi wote, tusaidiane. Tuache kusema ati huyu ni Kadama, tuache kusema huyu ni Kemboi, tuache kusema sijui nini. Ati kama nimeona kuna mwanaume ako Dubai anaongea vibaya sana kuhusu wasichana wa Kenya. Ati wasichana wa Kenya wanapenda wa Nigeria, wanapenda nini? Ni sawa, wanapenda wa Nigeria. Lakini nikuulize swali, kwa nini hao wasichana wameenda kwa wa Nigeria? Umewahi jiuliza kwa nini wanaenda kwa Nigeria? Mimi nitakwambia ukweli wa Mungu, mimi nikiwa mmoja wao, sisi wanaume wenye tuko Gulf tumefail. Tumefail kabisa kuprotect na kusaidia wasichana wetu. Ndio maana wasichana wetu wanakimbia pale kuna msaada. Unaona? Niambie saa hizi ni wanaume wangapi unajua hii Gulf watasimama kutetea wasichana wakiwa kwa shida? Niambie, hata hawajafika 5. So tumefail kama wanaume. So tuache kuwekelea wasichana makosa yetu. Pia sisi tusimame. Sisi ndio wanaume, tusimame tujaribu kuwa protect. Na mtaona hao wasichana watatoka kwa hao wa Nigeria. So hivyo ndio mimi ningewaambia. Kuna swali lingine?
So guys, sina swali lingine. Mmesikia kutoka kwa Kamati TV na guys, tumuonyeshe, let us show some love. Mmeona ile kazi yenye amekuwa akifanya pale kwa mitandao. Kwa hivyo kama unajua uko Gulf, tafadhali subscribe to his YouTube channel, sorry. Kama unajua uko Gulf, unataka kutravel, hata kama uko Kenya, usubscribe kwa YouTube channel yake. At least akifika 100,000, at least tutakuwa na mtu wa kushangilia tukisema, oh, huyu ndo alikuwa hero wetu, huyu ndo alikuwa legend wa Gulf, vitu kama hizo. So guys, tutamalizia hapo na maybe tutarudi, tutazidi kurudi. Let us know what you think about it at the comment section. So guys, bye.
Okay, bye. Shukran sana Kate.
Karibu sana.